Akitoa ufafanuzi wa kuwepo matamasha hayo visiwani Zanzibar katika tamasha la maonyesho ya mavazi lililofanyika Forodhani, Waziri Lela amesema kuwa ni vyema kuheshimu mila na desturi zilizopo sehemu husika.
Kubwa anachofanya hawa ni kuonyesha jinsi gani mavazi ya asilia ya Zanzibar. Ukiangalia katika mavazi ambayo wamevaa, kuna mavazi ya kanga asilia, kuna mavazi ya Wamasai asilia, very traditional manake, sio haya ambayo ni modern. Lakini pia wameonyesha na mavazi ya kisasa kwa sababu tamasha limeshirikisha watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo wameonyesha mavazi yote. Kama tamasha ambalo wamefanya tamasha la wazi, mavazi mingi yaliyoonyeshwa pale ni mavazi ya heshima. Hata kesho kama litatokea tamasha lolote ambalo linaenda kinyume na maadili ya Zanzibar litapigwa marufuku.
Baadhi ya washiriki wa tamasha hilo pamoja na wadau wa utalii wamesema matamasha yanayofanyika ni njia mojawapo ya kuonyesha utamaduni sambamba na kutoa fursa za ajira kwa vijana hususan katika sekta ya utalii kwa kile kinachoaminika kuwa matamasha hayo hushirikisha wadau kutoka pande zote za dunia.
Sidhani kama ni uhuni and I love it, so amna si, wanawake wafanye kile ambacho wanapenda. Ni cha msingi ni mtu afate kile ambacho inafaa kwenye jamii na asivuke zile tu ambazo jamii haitaki.
Sababu si kama tunadumisha mila yetu na watu wengi wanafurahi sana wakituona tumevalia mavazi yetu, na hili tungeambiwa baada ya siku kadhaa tungeleta mavazi mengine zaidi ya haya, kama ushanga zaidi ya haya, ili watu waone utamaduni kwamba na watu, kwa sababu watu wengine wasema Wamasai wanaacha mila yao utamaduni, sisi hatuachi.
Tukiwa kama wadau wa watalii, vijana wengi wamehamasika na haya maswala kwa sababu walikuwa wanaitafuta hii fursa ndani ya mwaka huu, walikuwa hawajaipata. Kwa hiyo imekuwa kifungia mwaka kwa upande wao, lakini imekuja kuibua hisia zao kwamba tayari zile ajira 300,000 za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein ndio zinaanza kutokea katika sekta ya utalii.
Tamasha la maonyesho mavazi ni mara ya kwanza kufanyika kwa upande wa Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.